Shirika la utangazaji humu nchini KBC limetia sahihi mkataba wa kuwa mtangazaji rasmi wa kongamano la uunganishaji Kenya kidijitali la mwaka huu.
Kupitia mkataba huo baina ya shirika hili la KBC na halmashauri ya teknolojia ya mawasiliano ICTA, shirika hili litapeperusha mubashara matukio ya kongamano hilo litakalowaleta pamoja maelfu ya wajumbe kutoka kote ulimwenguni.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC Samuel Maina amesema huu ni mwanzo tu wa uhusiano wa muda mrefu kati ya asasi hizi mbili.
Kongamano hilo la kuunganisha Kenya kidijitali limekuwa mkutano mkubwa zaidi wa sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kanda hii kushughulikia changamoto zinazokumba sekta hiyo. Kongamano hilo limekuwa likiandaliwa tangu mwaka 2009, ndilo kiini cha mambo makuu ya ubunifu kama vile mpango wa Huduma Center, mfumo wa eCitizen, mpango wa Rais wa Talanta kupitia dijitali na uzinduzi wa mpango mahususi wa miaka 10 ya kidijitali.
We see this collaboration as a critical success factor to the various initiatives that we're doing to disseminate the information, but also to get some more feedback from our citizens.
Kongamano la mwaka huu litaandaliwa kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 5 Aprili mwaka huu na litaleta pamoja zaidi ya wajumbe 1,000 kutoka kote duniani. Shirika la utangazaji la Kenya KBC leo limetia saini mkataba na halmashauri ya teknolojia ya habari na mawasiliano wa kuwezesha KBC kuwa mshirika rasmi wa vyombo vya habari katika hafla hiyo.
This partnership we are signing today as a media partner for the forthcoming summit is very important to us and it's very important to the country. As all of you know and the country knows, the country is the issue of digitizing government services, connecting people to internet across Kenya is a central pillar and enabler to the Kenya Kwanza Manifesto.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC Samuel Maina amesema taasisi hizo mbili zitashirikiana kufanya kuwa wa kisasa muundo msingi wa teknolojia na mawasiliano ya KBC na kuweka katika mfumo wa dijitali na kulainisha shughuli za shirika la KBC.
So this is a hub of our broadcasting and we would like it to be upgraded in all manner of angles of infrastructure, ICT, and this is going to improve our performance and our efficiency in serving the Republic of Kenya and the people of Kenya.
So we see this as a very smooth synergy where we connect fiber to you and then we use your infrastructure to also expand access for the internet. And we are more than happy to do that.
Kauli mbiu ya kongamano hilo mwaka huu ni The Digital Economy, Endless Opportunities, Shaping the Future. Bari Mujenga, Darubini.